Hii ni Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC tulionayo usiku huu. Afrika haiwezi kuendelea iwapo viongozi wake watang'ang'ania madarakani baada ya kumaliza muda wake, asema Rais Obama akiwa barani humo. Hayawi hayawi sasa yamekuwa. Aliyekuwa waziri mkuu wa Tanzania Edward Lowassa leo ahamia rasmi chama cha upinzani Chadema. Mahakama ya Libya imemhukumu kifo mwanawe Kanali Gaddafi Saif al-Islam kwa kupigwa risasi. Na kwenye michezo baadaye, inaonekana ligi ya Marekani ndio mahali pa kustafia kwa waliobobea katika kabumbu. Didier Drogba baada ya kumaliza mkataba wake na Chelsea anaelekea katika ligi hiyo msimu ujao. Hujambo na karibu katika Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC, kikuletea dakika 30 za habari, maelezo, uchambuzi, maoni na michezo. Mimi ni Zuhra Yunus nikiwa hapa London. Katika hotuba ya kwanza kuwahi kufanyika na rais wa Marekani aliye madarakani kuhutubia kikao cha viongozi wa Muungano wa Afrika mjini Addis Ababa, Rais Obama amekariri umuhimu wa juhudi za kumaliza rushwa katika mataifa ya Afrika na akawaambia viongozi kuwa hakuna maendeleo yatakayofikiwa endapo viongozi watang'ang'ania madarakani baada ya muhula kumalizika. Akimnukuu marehemu Nelson Mandela, amesema kuwa tunapoheshimu uhuru wa wenzetu nasi tutakuwa na uhuru. Hebu tumsikie kidogo Rais Obama.
Nothing will unlock Africa's economic potential more
Hakuna jambo linaloweza kufungua uwezo wa kiuchumi wa Afrika zaidi kuliko kukomesha saratani ya rushwa.
than ending the cancer of corruption.
Na ni kweli, rushwa sio tatizo la Afrika tu, pia ni tatizo la wale wanaofanya biashara na Afrika.
And you are right that it is not just a problem of Africa, it is a problem of those who do business with Africa.
Ufisadi haupatikani barani Afrika tu, ufisadi upo kote duniani, mkiwemo nchini Marekani.
It is not unique to Africa. Corruption exists all over the world, including in the United States.
Lakini hapa barani Afrika rushwa inafyonza mabilioni ya dola kutoka nchi ambazo hazina uwezo wa kupoteza fedha nyingi kiasi hicho.
But here in Africa, corruption drains billions of dollars from economies that can't afford to lose billions of dollars. That's money that could be used to create jobs and build hospitals and schools.
Hiyo ni pesa inaweza kutumika kubuni kazi, kujenga hospitali na shule.
When a leader tries to change the rules in the middle of the game just to stay in office,
Kiongozi anapojaribu kuibadilisha sheria ili maksudi aendelee kukaa madarakani, kuna kuwa na hatari ya kuzua vurugu kama tulivyoshuhudia nchini Burundi.
it risks instability and strife, as we've seen in Burundi. You look at Nelson Mandela.
Hebu tazama Nelson Mandela.
Madiba, like George Washington, forged a lasting legacy, not only because of what they did in office, but because they were willing to leave office and transfer power peacefully.
Madiba sawa na George Washington wanakumbukwa daima, sio tu kutokana na kazi waliofanya wakiwa uongozini, lakini kwa sababu waliondoka madarakani kwa hiari na kukabidhi madaraka kwa amani. Na kama Umoja wa Afrika unavyolaani mapinduzi ya serikali na tabia ya kukabidhi madaraka kinyume cha sheria, mamlaka na sauti ya Umoja wa Afrika inaweza kuwasaidia watu wa Afrika kwa kuhakikisha viongozi wao wanazingatia mihula ya uongozi na katiba za nchi.
And just as the African Union has condemned coups and illegitimate transfers of power, the AU's authority and strong voice can also help the people of Africa ensure that their leaders abide by term limits and their constitutions.
Hakuna mtu anayefaa kuwa madarakani milele.
Nobody should be president for life.
Na sasa tunaungana na Dr. Hamis Babusa kutoka Chuo Kikuu cha Kenyatta katika studio zetu za Nairobi kuangalia kwa undani ziara ya Rais Obama nchini Kenya na vile vile Ethiopia. Karibu sana Dr. Babusa. Matamshi ya Rais Obama akihutubia viongozi wa Afrika huko Addis yalikuwa makali, manake bila uoga.
Asante sana.
Unafikiri viongozi wa Afrika watasikia, watatekeleza lolote?
Kuna wale watasikia na kuna wale ambao hawatasikia. Kwa mfano tayari tumemuona kama yule rais wa Burundi, yeye tayari ashaweka uchaguzi na ukapita na akapanda mamlaka tena kipindi cha tatu ambacho ni kinyume na katiba. Kwa hivyo kuna wale watamsikia na kuna wale ambao wataendelea na mambo yao tu, wataona hivyo ni vitisho vya bahari ambavyo havitashtua mashua.
Kwa jumla, ukitathmini safari nzima ya Rais Obama barani Afrika, unaweza kusema kumepatikana mafanikio gani?
Naam, mafanikio ni kuwa kidogo viongozi wa Afrika watashtuka kidogo, hasa wale ambao pengine katika nchi zao kuna mambo ya ufisadi, uongozi mbaya, pengine kunyanyasa wanahabari na kadhalika. Kidogo watashtuka kwa sababu alizungumza juu ya haki za binadamu na mambo kama hayo. Kwa hivyo kutakuwa na hayo mafanikio. Mafanikio mengine ni mambo ya biashara pia yatafunguka na nchi ya Marekani, Afrika na Marekani. Alafu jambo zuri zaidi ni la utalii, ambapo watalii watatembea sasa, kwa sababu wataona kama rais alitembea akaja. Kwa hivyo wataona basi nchi kama ya Kenya ni salama, kwa hivyo mtu yeyote anaweza kuja kutembea na kuzuru Afrika.
Umetaja hapo kidogo kuhusiana na kwamba amezungumzia haki za binadamu na vitu kama hivyo, lakini unadhani tu kwa sababu ya kutaja, yani Rais Obama ametaja, basi na wao ndo watatikisika, watarekebisha?
Kama nilivyosema hapo awali, kama vile juu ya uongozi, kuna wale watasikia na kuna wale hawatasikia. Alafu jambo jingine kubwa zaidi ni juu ya mambo ya hawa magaidi, ugaidi. Kidogo zile nchi ambazo zimeungana umoja ule wa Afrika ambao uko pale Somalia, wakapigana lile kundi la kigaidi la Al-Shabaab, watapata kidogo watapata uwezo, wataongezwa uwezo na nchi ya Marekani. Kwa hivyo hayo yatakuwa mafanikio kwao. Na hilo mimi naona hilo ndio jambo kubwa zaidi ambalo lilimleta Obama Kenya na nchi ya Ethiopia ambapo wana majeshi yao kule Somalia.
Jambo jingine labda ambalo amekuwa akilisema kote ni kuhusiana na maendeleo hasa ya wanawake. Unadhani Afrika imechelewa sana katika hili?
Haijachelewa sana, kidogo inaendelea. Ukiangalia kama nchi ya Kenya kuna ile sheria ambayo imewekwa kwamba bunge lazima liwe na thuluthi angalau mmoja ama mbili ya uwana mwingine, hasa wanawake. Kwa hivyo hatujachelewa sana, ni vile tu mikakati haijawekwa barabara. Tunaendelea tu katika huo huo umoja, ni vile tu tunahitaji kuongeza nguvu zaidi, lakini hatujachelewa, tuko.
Shukran sana. Ni Dr. Hamisi Babusa huyo kutoka Chuo Kikuu cha Kenyatta nchini Kenya. Na ukitaka maelezo zaidi kuhusu taarifa hii unaweza kuyapata kupitia simu yako ya mkononi bbcswahili.com. Na sasa tuangazie taarifa nyingine zinazogonga vichwa mbalimbali vya habari duniani kwa wakati huu. Mkutano wa dharura wa majeshi ya Umoja wa Nchi za Kujihami za Ulaya NATO umetoa maelezo ya kuiunga mkono Uturuki wakati ikijaribu kuleta usalama katika mipaka yake na Syria na Iraq. Mkutano huo ambao uliitishwa na Uturuki umemalizika kwa kutolewa maelezo ya kulaani ugaidi wa kila aina. NATO imesema inasimama kidete na Uturuki. Kundi la wanasayansi na wajasiriamali wa teknolojia wameonya matumizi ya roboti kuwa silaha zinazojulikana kama roboti za mauaji. Kundi la wataalam hao wamezitaka nchi mbalimbali kuepuka kuunda mashine zinazoua ambazo huchagua nani wa kumfyatulia bila kuamuliwa na mwanadamu. Katika barua iliyowasilishwa katika kongamano mjini Buenos Aires, silaha za aina hii zitasababisha kuwepo na jamii mpya ya silaha. Wanaakiolojia wanasema jino la miaka milioni na nusu iliyopita lililopatikana kusini magharibi mwa Ufaransa linaweza kusaidia kuziba pengo la mabadiliko ya binadamu. Jino hilo la mbele lililotumika sana lina jino mwenzake lililopatikana mwaka uliopita kutoka mtu huyo huyo. Ugunduzi huu wa kipekee unaonyesha unatokana na zama na zama na ni kundi la watu ambao hawako tena. Mtoto wa aliyekuwa rais wa Libya Kanali Gaddafi, Saif al-Islam, amehukumiwa kifo na mahakama moja mjini Tripoli. Yeye pamoja na wengine 8 wamekutwa na hatia ya uhalifu wa kivita unaoambatana na vurugu zilizofuatia juhudi za kuangamiza maandamano yaliyopinga utawala wa Kanali Gaddafi miaka 4 iliyopita. Kasim Kaira anaeleza zaidi.
والمعدل بالقانون رقم 14
Baada ya mwaka mzima mahakamani, kesi yenye watu wengi nchini Libya hatimaye imemalizika kwa kutoa adhabu tofauti kwa washtakiwa. Watuhumiwa 29 tu kati ya watuhumiwa 38 ndio walikuwa mahakamani leo. Mwanawe Kanali Gaddafi amehukumiwa licha ya kutokuwepo. Hapo awali alifuatilia kesi yake kwa njia ya video kutoka milima ya Zintan ambako anaendelea kushikiliwa na kundi la wapiganaji waliomkamata. Yeye pamoja na viongozi wengine wanane waliokuwa katika serikali ya marehemu Kanali Gaddafi, akiwemo mkuu wa idara ya ujasusi wakati huo Abdallah Sanusi, wamehukumiwa kifo kwa kupigwa risasi.
إدانة المتهمين: الأول سيف الإسلام القذافي، والثاني عبد الله محمد السنوسي، والثالث البغدادي علي المحمودي.
Watuhumiwa wana haki ya kukata rufaa kwa muda wa siku 60, lakini kesi hii imegubikwa na utata mwingi tangu ilipoanza. Leo hii shirika la Kimarekani la kutetea haki za binadamu Human Rights Watch limesema lina ushahidi wa kutosha kuonyesha njia ya haki haikufuatwa katika kuendesha kesi hii na hivyo umuhimu wa kuwepo mapitio huru. Waliohukumiwa kifo wamekuwa wakikabiliana na mashtaka ya uchochezi wakati wa vurugu zilizosababishwa na upinzani dhidi ya Kanali Gaddafi, kuamrisha mauaji ya waandamanaji na ufisadi. Katika miaka iliyopelekea siku za maandamano dhidi ya utawala wa Gaddafi, Saiful Islam alitambulika kujaribu kuleta mabadiliko ya kisiasa na kiuchumi, lakini watu walipopigania kumwondoa baba yake madarakani, alikaa na kuangalilia tu hadi serikali ya Gaddafi ilipong'olewa madarakani.
You're gonna lose. We will win.
Mtashindwa.
And we're not afraid of the American fleet, NATO, France, European.
Tutashinda na hatuogopi hivyo vifaa vya Marekani, NATO na Ufaransa. Hii ni nchi yetu tunakoishi na tutafia papa hapa.
This is our country. We live here, we die here.
Alikamatwa na kundi la waasi kwenye eneo la magharibi katika mji wa Zintan alipokuwa akijaribu kukimbia akipitia jangwa la Sahara katika siku za mwisho za serikali ya baba yake. Na tangu wakati huo amekuwa akishikiliwa huko na kundi hilo limekataa kumsalimisha katika mikono ya utawala ulioko Tripoli. Hukumu hizi zimetolewa wakati kunaendelea vita vya wenyewe kwa wenyewe, hasa kati ya makundi yaliyo na silaha tangu kung'olewa madarakani kwa Gaddafi. Nchi yenyewe ina serikali mbili na bunge mbili tofauti, huku zikikabiliana na uasi wa makundi yanayounga mkono kundi lenye msimamo mkali wa kidini la Islamic State. Kasim Kaira, BBC.
Matangazo yetu ya redio yanaweza kusikika pia kupitia tovuti yetu bbcswahili.com. Hii ni Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC London. Mimi ni Zuhra Yunus. Hii ni Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC. Mimi ni Zuhra Yunus. Habari kuu usiku huu. Rais Barack Obama amewaambia viongozi wa Afrika kwamba maendeleo ya bara hilo yanategemea demokrasia, uhuru na haki za binadamu.
CCM sio baba yangu wala mama yangu.
Kwenye hotuba ya kwanza kuwahi kufanywa na kiongozi wa Marekani kwa kikao cha viongozi wa Muungano wa Afrika mjini Addis Ababa, Ethiopia, Rais Obama amesema Afrika haiwezi kustawi ikiwa viongozi wake wanaendelea kung'ang'ania madaraka hata baada ya mihula yao kumalizika. Huku Rais Obama wa Marekani akiwasihi viongozi wa Afrika kuzingatia demokrasia, uhuru na haki za binadamu, nchini Tanzania vuguvugu la uchaguzi lazidi kupamba moto baada ya aliyekuwa waziri mkuu wa zamani Edward Lowassa kutangaza rasmi leo kuhama chama tawala CCM na kujiunga na chama cha upinzani cha Chadema. Lowassa ambaye alikatwa jina lake miongoni mwa waliotaka kugombea urais kupitia CCM amekuwa akituhumiwa kwa kashfa mbalimbali na viongozi hao hao wa upinzani ambao sasa wanamtetea.
Kama Baba wa Taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere alivyosema, CCM sio baba yangu wala mama yangu. Hivyo basi, baada ya kutafakari kwa kina, nimeamua kuwa kuanzia leo ninaondoka CCM na kuitikia wito wa UKAWA kupitia Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema kuungana.
Ni Edward Lowassa aliyekuwa waziri mkuu wa Tanzania na sasa naungana na Profesa Kitila Mkumbo wa Chuo Kikuu cha Dar es Salaam akiwa katika studio zetu mjini humo. Karibu sana Profesa. Labda tuanze, unalitathmini vipi tukio hilo la Bwana Lowassa ambaye ameshika nyadhifa kubwa serikalini na sasa amehamia Chadema?
Tukio hili ni tukio kubwa, ni kubwa sana kwa sababu ya aina ya mwanasiasa ambaye amejiunga na upinzani. Edward Lowassa ni mwanasiasa ambaye tunaweza kusema kwa Tanzania ni mmoja wa wanasiasa wazito, mwanasiasa mzito katika CCM, amekuwepo tangu mwaka 95. Amekuwa maarufu tangu mwaka 95 alipojaribu kugombea urais kwa mara ya kwanza. Lakini pili, ni mwanasiasa ambaye ameonyesha ujasiri kwa kweli wa kupindukia, kwa moja, kwa kuhimili mikikimiki mingi sana ya kisiasa. Kama nilivyosema, tangu mwaka 95 alipogombea urais aliondolewa katika kugombea katika mazingira ya kutatanisha. Mwaka 2007 akajiuzuru waziri mkuu katika mazingira ambayo kwa kweli hajawahi kukaa vizuri mpaka leo. Lakini hivi karibuni akaondolewa katika kinyang'anyiro cha ugombea urais wa Chama cha Mapinduzi katika mazingira ambayo Kingunge ametueleza wazi kwamba alivunja sheria. Lakini hii hatua ambayo amechukua leo ni hatua kubwa, ni hatua ya kijasiri, na kwa kweli amebadilisha kabisa kabisa siasa za Tanzania na siasa hizi, bila kujali kama atashinda au atashindwa, lakini siasa za Tanzania zitakuwa tofauti kabisa kuanzia leo.
Profesa Kitila, baadhi ya watu ambao unaona walikuwa wamekaa meza kuu na yeye walikuwa katika na wengine ambao walimsema sana kuhusiana na swala la ufisadi na hata kumuorodhesha katika watu wenye kutia aibu, yani orodha ya watu wenye kutia aibu, list of shame. Ila sasa wamempokea. Ina maana gani hii?
Hii ina maana kubwa mbili. Moja ni kwamba watu ambao walizunguka nchi nzima kumchafua ndugu Lowassa ndo wale wale sasa watalazimika kumsafisha. Lakini Pili ni kwamba kwake ni ushindi kwa sababu kwa aina fulani ni kwamba tumetangaziwa kwa kitendo hiki, ni kwamba tunaambiwa sema haya hayakuwa ya kweli. Kwa hiyo viongozi wa upinzani watakuwa na kazi kubwa kuwaeleza Watanzania kwamba hii mliotuambia juzi na hii ya leo maana yake nini. Lakini nadhani viongozi hawa watakuwa wamezingatia jambo moja kubwa, ni kwamba kitu cha msingi sana kwao kwa sasa hivi ni kuiangusha CCM, na watakuwa tayari kutumia silaha yote, na hakuna namna nzuri na kubwa ya kuangusha CCM zaidi ya kutumia mtu ambaye anaifahamu CCM vizuri. Na kwa CCM iliyopo leo, watu wawili wanaoifahamu sana CCM ni Rais Kikwete na Edward Lowassa. Kwa hiyo silaha ambayo wapinzani wamepata ni silaha kubwa. Ni kama kusajili mchezaji, ni vigumu kwamba wapinzani wangeacha kumsajili mchezaji kama leo ni Messi. Kwa hiyo kwa upande mmoja ni jambo zito, lakini kwa upande wa pili unaelewa kwamba wangefanyaje katika mazingira haya. Umepata mchezaji maarufu, mchezaji ambaye anaweza kufanya ukashinda uchaguzi.
Profesa Kitila, labda hapo nikukatishe kidogo, lakini wanamwamini vipi kwamba yeye anasema kweli, na hasa ukizingatia wanachama labda wa Chadema wenyewe, labda wengine sijui wanahisi vipi?
Ya. Ndio.
Maanake nimekuwa nikifuatilia katika mitandao ya kijamii, wengine wameshtushwa, wanasema hili mbona imekuwa sasa kidogo mtihani.
Ya.
Wanamwamini vipi kwamba yeye ndo anasema kweli, na wananchi watamwamini vipi kwamba sasa hivi wao wanasema kweli, yani upinzani?
Ola. Oh, ya. Hiyo kama nilivyosema awali ni kwamba ni kazi ya viongozi wa upinzani wafanye kazi kwa kweli ya kujenga hoja. Lakini pili, wanasiasa wote wakubwa duniani wenye majina wanakuwa ni wanasiasa ambao ni controversial. Kwa hiyo swala la kumwamini ni jambo moja, lakini muhimu sana, huyu ni waziri mkuu ambaye ametoka madarakani miaka 8 iliyopita. Ufisadi umezungumzwa, hajawahi kupelekwa mahakamani, hapa hajawahi kutokea chochote cha kuthibitisha kwamba alikuwa na amekuwa consistent mara nyingi kwamba sikuhusika na Richmond, nimejiuzuru kwa sababu ya kulinda serikali. Na leo amekwenda hatua mbele zaidi, amesema kwamba yeye alikuwa anataka kuvunja mkataba wa Richmond, lakini akapokea amri kutoka mamlaka za juu asivunje. Kwa hiyo inatufundisha kwamba siasa za maji taka hazilipi katika muda mrefu ujao. Kwa hiyo viongozi wa wanasiasa wetu waelewe kwamba siasa za kutuhumu watu barabarani ni siasa za hatari sana. Wakati umefika wa kushindanisha hoja. Lakini narudi kule kule kwamba ni viongozi wenyewe wa Chadema ambao kwa kweli wana kazi kubwa ya kuzunguka nchi nzima kueleza kwamba yale ambayo tuliwaambia juzi sio. Hiyo ni kazi yao. Kwa upande wa Lowassa, yeye kazi yake imeisha, atakwenda kupambana na Magufuli kama atapewa nafasi ya kugombea.
Shukran. Shukran sana. Ni Profesa Kitila Mkumbo huyo katika studio zetu za Dar es Salaam. Taarifa za michezo ni muda mfupi ujao, usiondoke. Miongoni mwa mengine, pingamizi za wananchi zalazimisha mji wa Boston kujiondoa katika kugombea kuandaa michezo ya Olimpiki miaka ijayo. Tutafahamishwa nini wanachokitaka wao. Basi tutawaletea taarifa hiyo na nyingine kadhaa za michezo baada ya muda mfupi. Hii ni Dira Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC London. Mimi ni Zuhra Yunus. Hii ni Dira Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC London, na sasa moja kwa moja viwanjani. Aliyekuwa mshambuliaji wa Chelsea Didier Drogba ndiye mchezaji wa hivi punde kutoka ligi kuu ya England kwenda kucheza katika ligi kuu ya nchini Marekani na Canada. Drogba amejiunga na klabu ya Montreal Impact ya Canada. Alimaliza mkataba wake na Chelsea mwisho wa msimu uliopita. Alifunga magoli 164 katika vipindi viwili ambavyo ameichezea Chelsea. Timu anayokwenda kujiunga nayo iko kwenye nafasi ya 6 katika kanda ya mashariki ya ligi hiyo ya Marekani, ikiwazidi kwa nafasi moja klabu ya New York City ambayo nayo ilimsajili mchezaji mwingine wa zamani wa Chelsea, Frank Lampard. Pingamizi kutoka raia zimesababisha mji wa Boston nchini Marekani kujiondoa katika kugombea fursa ya kuandaa michezo wa Olimpiki mwaka 2024. Mji wa Boston ulikuwa na nafasi kubwa, lakini wananchi wa Boston walipinga vikali mji huo kuandaa michezo ya Olimpiki, wakielezea wasiwasi kuhusu kupanda kwa gharama za maisha na pia wakisema wanachotaka wao ni nyumba bora na sio michezo. Kamati ya Kimataifa ya Olimpiki inategemea Marekani ipate mji mwingine ulio na uwezo kabla Septemba 15, tarehe ya mwisho ya uteuzi. Miji mingine iliyotangazania ni Rome, Paris, Hamburg na Budapest.
Rais wa shirikisho la soka barani Ulaya Michel Platini anatarajiwa baadaye wiki hii kutangaza nia yake ya kugombea urais wa shirikisho la soka duniani FIFA. Inaripotiwa Platini, Mfaransa mwenye umri wa miaka 60, amefikia uamuzi huo baada ya kuona uwezekano wa kuungwa mkono na mashirikisho manne. Yoyote atakayechaguliwa atachukua uongozi kutoka Sepp Blatter ambaye atang'atuka mwezi Februari baada ya kuiongoza FIFA tangu mwaka 98. Ni hayo tu katika michezo leo hii. Watu zaidi ya 100,000 wametia saini lalamiko kuwa Mfalme Salman wa Saudi Arabia ameruhusiwa kustarehe kwa faragha katika ufuo wa Riviera nchini Ufaransa. Lalamiko hilo linasema ufuo huo wa mji wa Vallauris ni wa jamii nzima na uwe wazi kwa wote. Aisha Yahya anaarifu.
Ufuo au pwani ya Riviera, pazuri, panapendeza, pametulia, lakini kuna taharuki kwenye pepo hii. Mfalme amekuja mjini na amezusha tatizo. Katika likizo yake, Mfalme Salman wa Saudi Arabia atakaa katika nyumba hii ya anasa iliyopewa jina la Kasri Nyeupe kwenye Maji. Imewahi kumpokea Winston Churchill, Rita Hayworth na familia ya Kennedy. Mfalme Salman amekuja na watu wake 1,300 atakaa naye kwenye hoteli na wengine watajitawanya kwenye hoteli mashuhuri za hapo Cannes. Kwani kuna tatizo gani? Ni kwamba wakuu wa Ufaransa wametenga sehemu ya ufuo kwa ajili ya mfalme na marafiki zake kustarehe kwa faragha. Wenyeji wamekerwa. Wametia saini lalamiko wakidai kuwa haki ya jamii iheshimiwe, kwamba ufuo huo ni wao, utumiwe na wote. Watu kama 100,000 wametia saini lalamiko.
Des choses très profondes et qui dépassent largement la simple ère de Golfe Juan, c'est-à-dire l'égalité des citoyens face à la loi et le respect de la loi littorale.
Mie nasema kuwa watu wote ni sawa mbele ya sheria na sheria ya ufuo iheshimiwe. Ni sehemu ya mali yetu sote, na hoja yetu ni kuwa sio kila kitu kinaweza kununuliwa.
Voilà, un bien, une zone naturelle, une plage publique, ça ne s'achète pas, ça fait partie de nos biens communs. Et donc c'est ce qu'on voulait rappeler, tout ne s'achète pas.
Watu wanaotaka kuja Ufaransa lazima waheshimu sheria za Ufaransa, na sote sisi ni sawa mbele ya sheria.
Les gens qui veulent venir en France respectent le droit français et on est tous égaux face à la loi.
Lakini sio kwamba wote wamekasirika. Wenye mahoteli, mikahawa mashuhuri na maduka ya warembo wamefurahi kupata wateja kutoka Saudi Arabia. Wengine wanasema ni sawa wa Saudi kutaka kujitenga hapo pwani kwa sababu za usalama.
Mimi binafsi nafikiri ikiwa ni uamuzi wa muda na ikiwa Mfalme Salman atairejesha hali ya ufuo kama ulivyokuwa kabla, basi tunaweza kusubiri kidogo.
Personnellement, je pense que c'était une décision temporaire et qui remettra la plage en l'état comme il l'a trouvé.
Rais wa Ufaransa anaonyesha naye anakubali. Bado hakujibu ombi la meya kufungua tena ufuo huo. Kwa hivyo kwa sasa inaonyesha Mfalme Salman anaweza kuogelea kwa faragha. Aisha Yahya, BBC.
Na sasa tuangalie ujumbe wako kupitia mtandao wetu, na ni swala lile la Tanzania. Tunaanza na Reese Lucas. Anasema sina imani tena na Chadema wala Ukawa. Siamini wanavyoelekea kumtakasa mtu waliokuwa wanamponda. Yaani mpaka hapo wamewapa CCM nchi kiulaini kabisa. Fredi Kivuyo anasema hatutaki chama, tunamtaka Lowassa. Popote atakapohamia wafuasi wako tupo nyuma yake kumuunga mkono. Na Oria William Malamsha yeye anasema kwa mara ya kwanza naona siasa ya Tanzania ikikua. Tuombe tu uchaguzi wa amani. Rais anatoka kwa Mungu na imani tutampata. Na wewe pia unaweza kuwasiliana nasi kupitia Facebook na vile vile Twitter au vile Twitter yangu ya Venus Nyota. Na sasa tutupie macho ukurasa wetu wa internet, na hapa utakuta taarifa mbalimbali ikiwa ni pamoja na makala za michezo, picha na video. Na hatimaye twende Philadelphia, Marekani, ambako mwizi mshukiwa ametingishwa kweli kweli. Baada ya hapo unavyoona kufukuzwa kwa kasi jana usiku, kukata kona kwa kasi sio jambo la busara kama dereva huyo alivyogundua wakati akijaribu kuwakimbia polisi waliomwandama. Bahati nzuri hakuna aliyejeruhiwa, lakini alibanwa haraka sana. Nadhani umeona hapo gari likipinduka mara mbili tatu hivi. Habari ndo hiyo, na kwa habari hizo hatuna cha ziada. Usikose kuungana nasi kesho panapo majaliwa. Kwa niaba ya wote waliofanikisha matangazo haya, na watakieni nyote njozi njema.